So baada ya video nyingi kusambaa mtandaoni za Diamond Platnumz wakiwa katika show yao ya Young Famous and Africa, video za mahaba za yeye na Fantana wakibusiana, na jengine pia Diamond Platnumz akionekana katika mazungumzo na Fantana ambaye anamuuliza kama ana mpenzi Tanzania. Anasikia kwamba kuna msichana ambaye ni mpenzi wake Tanzania, lakini Diamond Platnumz cha kuwashangaza watu alimjibu Fantana kwamba yani Fantana alimaanisha Zuchu. Of course definitely kila mtu anajua kwamba Diamond ako kwenye mahusiano na Zuchu, na pia Fantana anajua kwa sababu hata yeye yuko kwenye mitandao, so hizo habari anazo. Lakini Diamond alipinga kwamba hawako katika mahusiano na Zuchu, ila Zuchu ni artist tu, ako signed under the label, kwa hiyo ni mwanamuziki wake, kwa hiyo hawako katika mahusiano. So watu walimshangaa sana Diamond kwa kuwa hana haya, yani alikiri hadharani kwamba hayuko katika mahusiano na Zuchu, ile hali kila mtu anajua wako katika mahusiano, wanakaa pamoja, pika pakua, kila kitu, mpaka Zuchu mwenyewe anafikia kiwango cha kuweka hadharani kwamba Diamond ni mpenzi wake, na mambo mengi yani ambayo huwa yanatokea yakiashiria kwamba ni ukweli wako katika mapenzi, wako katika mahusiano. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu Diamond alimkana hadharani Bi Zuchu, akasema kwamba yeye ni msanii tu amesainiwa kwenye lebo yake, kwa hiyo yeye si mpenzi wake. So purukushani zikazuka kwenye mitandao, of course watu wakimwingilia Zuchu wakimwambia kwamba anachezewa na Diamond Platnumz, aondoke, kwani anatafuta nini? Juu Zuchu wewe msichana mzuri sana, kwa nini unachezewa na huyu mtu? So baada ya hivyo visa vyote, Diamond Platnumz akapost kwenye Instagram page akimkingia kifua Zuchu. So posti yake iliashiria kwamba, ngoja nikusomee posti hiyo. So hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huo ni mchezo kama michezo mingine, jua kali na kadhalika, na karakta yangu humo ni hiyo, mtu wa Totos. Tutazame, tuenjoy na tujivunie kama Watanzania tumeua, na si kujaribu kukatakata vipande vya lengo la kumuumiza Zuhura, si vyema. So baada ya hivyo vituko vyote ambavyo huyo bwana anaviendeleza huko, kumkana Zuchu kwamba siye mwanamke wake, kusema kwamba yuko single, hana mahusiano na mtu yeyote, akaja sasa akapost baada ya, nafikiri amepatwa na aibu kidogo, kwa sababu akiangalia sio vyema anavyomtendea Zuchu, manake Zuchu hata yeye of course anaona yale ambayo yanaendelea, unless iwe hii show ni scripted, lakini kama ni reality show kama vile wanavyoisema ni reality show, basi huyu Diamond ni hatari sana na Zuchu yani hamfai kabisa. Zuchu hamfai. So hivyo ndivyo alivyo post kwamba huo ni mchezo tu kama michezo mingine na karakta yake yeye ni ya Totos. Kwa hiyo alimaanisha kwamba they are just acting, yani. Yani huku anamsema Zuchu kwamba sio mpenzi wake, hawako kwenye mahusiano, alafu anatoka kidogo anakuja mtandaoni kujifanya ni kama anamtetea, anamkingia kifua. So yani hapo kuna mshike mshike, haeleweki. Ni kama yani hamtaki Zuchu lakini hataki kumwambia ama anaogopa kumuumiza. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe alivyosema, unakumbuka Diamond alishasema kwamba yeye kama amesinyika na mtu kwenye mahusiano hamwambii direct kwamba sikutaki, lakini anampiga matukio. So inawezekana Diamond anamchapa matukio Zuchu, lakini tu Zuchu ni ile hajagundua maskini, ama hataki kuaccept, ama anaona labda akiachana na Diamond sijui dunia yake ndio itaisha ama namna gani. Zuchu ila namuhurumia kweli maskini. So mambo ni kama hayo bwana. Diamond Platnumz huku anamkana Zuchu, huku anakuja anajifanya anamkingia kifua. So una mtazamo gani wewe? Niambie hapo kwenye comment section. Vile vile nikusihi usikose kulike na kusubscribe, na la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi zaidi.